Kabisa, jambo ambalo linaleta mashakil makubwa baina ya familia mbili hizi, hadi inafika kumuhimiza binti, fanya njama za kila aina uachike na hilo baba. Na mme upande wa pili, mama yake anamwambia nimesha kupatia bintani yako, mwache. Na midema nasema ndugu zangu Waislamu, masikini wanawake. Sema alhamdulillah, msema masikini wanawake. Na wateteni. Masikini wanawake ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Kwa sababu daima wa abada yule mama mbaya, yule mama mkwe mbaya yule anayetaka kumwachisha binti wake kwa nani? Anataka kumwachisha mtoto wake wa kiume mke wake kwa nguvu. Tena inafika hadi baadhi ya kina mama sema muache huyo fulana au ndio nakutolea radhi. Na maskini anampenda. Wangapi ndugu zangu Waislamu wanawake watupigia simu, wallahi nimeachika bado ananipenda. Unafahamu habari hizi? Wallahi nina uhakika ya kwamba ananipenda na mimi nampenda, lakini tumeachishwa na mama yake, au mama yangu mimi mzazi amemkataa Khalfani, hamtaki. Kwa hiyo kuna mushkila hapa ndugu zangu Waislamu ya kuwaacha baadhi ya kina mama waende kwa wachawi kuroga ndoa za watoto wao waachane. Mama mkwe hamtaki huyu, baba mkwe hamtaki huyu. Inafika ndugu zangu Waislamu hadi watu kuoneana choyo katika mashakil ambayo yanaonekana katika jambo hili. Kuna baadhi yetu wanaamini, hasa kina mama au wanawake, wanaamini kwamba taa ya kumtii mama inaisha mara tu baada ya mimi kuolewa. Nani kasema hivi ndugu zangu Waislamu? Uislamu unatuamrisha tumtii mama au baba kuanzia utotoni mpaka wapi? Inda al-kibar, katika ukubwa. Kuna hao ambao wanaamini kwamba nikishaolewa tu nikaingia katika nyumba ya ndoa, basi taa ya kutii ni ya mume peke yake, mama na baba, the end, filamu imeishia hapo. Hapana ndugu zangu Waislamu, ni kweli sheria imemwamrisha mwanamke amtii mume mbele ya mama, lakini sio amtekeleze mama katika taa, sio amwache kabisa mama, mimi sikusikii, nimeshaolewa. Fikra kosa kabisa hii ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, na kupa mfano mdogo kabisa ambao tunauona katika umma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano, anatupa ishara na aya tele katika Qur'ani kuhusu mzazi, hasa mama. Nani kama mama? Yupo? Hakuna. Sasa inafika ndugu zangu Waislamu hadi kina baadhi ya mama ambao hawaelewi kwamba taa ya kumtii mume inatangulizwa mbele kuliko taa ya mama au ya baba. Sasa mama anainua telefoni kabisa, anampigia mtoto wake wa kike, njoo mama, nimemwomba Saidi ruhusa amekataa. Sasa Saidi au mama yako? Saidi au mama yako? Ndiyo swali hili. Sasa mama ukasema kama hujaja usinijue. Inafika tallahi baadhi ya kina mama, na kama hujaja leo hata ile sanda yangu usiiguse wewe. Fa inna lillahi. Wanatamka matamko ya ajabu tena mabaya, matapishi sio matamko ya kumghadhabisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, atueleze katika Qur'ani wazi kabisa ya kwamba sisi na wenzetu, wewe na mwenzako, yeye ni mtihani kwako wewe na wewe ni mtihani kwake. Akasema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Furqan aya 20, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, na tumewajalia baadhi yenu wawe majaribio kwa wenzao. Ina maana wewe unapojaaliwa na mama mkwe wa aina fulani au baba mkwe wa aina fulani, huyo baba mkwe wa aina hiyo ni mtihani kwako, na yule mama mkwe wewe ni mtihani kwake. Aya inasema atasbirun, mtasubiria mitihani hii upate mama mkwe wa aina fulani, mama mkwe mwenye wivu, mama mke mwenye baba mkwe wa aina fulani, utasubiri? Utastahimili? Wangapi ndugu zangu Waislamu wanatupigia simu na kusema wallahi alazim, mimi najua nyumba yangu ni chumbani, kwa sababu nikitoka tu nimepata yule mama mkwe mwenye wivu. Wanawake lazima tuelewe ya kwamba kuna wivu, na hakuna wivu Ambao unaonekana kama katika baadhi ya kina mama, wivu wa mama kwa mtoto wake wa kiume. Sio mfahamu? Anakuwa mama amemlea yule mtoto wake wa kiume yule kuanzia utotoni, kamlea, kamkuza, kamuelimisha, kafanya hivi, kafanya hivi, hadi sasa amekuwa nini? Mtu mzima, na amependwa na mke wake hadi akakubali kuolewa. Sasa imefika wakati huyu mtoto atamhama mama au ataishi katika nyumba moja, ataoa na atamleta mke wake umo umo ndani. Sasa huyu mke huyu amekuja kuninyang'anyia kipenzi changu. Wivu wa mama unaanza. Ndio maana nasema ndugu zangu Waislamu, hatari ni kubwa. Sio unakuwa kila mara unampelekea mama yako leso leso leso, kafanya Jabal Uhud katika kabati la maleso. Nani kama mama pilipili ipo shambani ya kuashia nini? Zimejaa tele. Zimejaa tele pilipili iko shambani ya kuashia nini? Zimejaa tele. Anakuona mama huyo, anakuona daima unaingia katika nyumba na kiboksi moja chekundu kina uwalikuna batakatun hamra, unampa nani mke wako, yeye maleso kila idi leso leso na leso. Shekhe na mama mwenye wivu katika mwaliko mmekaa hivi, hukubali na Asha njoo karibu yangu Asha, na mama yuko pale, mama damu yake inachemka, mkono kwa mkono, mbele ya mama mwenye wivu ahebesh. Anataka kumuonesha mama yake kwamba anampenda, kumbe anammaliza mama. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Ndio maana inafika katika baadhi ya nyumba, ndani ya nyumba, ndani ya nyumba, wakiingia wawili chumbani, mtu na mke wake, mama sasa mwenye wivu anaanza kupita mlangoni, akienda akirudi, akienda akirudi, akienda. Asubuhi anasubiri nani? Yule mme aende kazini, anamwendea nani sasa? Bi Asha, anamwambia mlikuwa mnacheka cheka cheka nini jana usiku? Angalia wivu huo. Wivu, usiombe ukapata mama mkwe mwenye wivu shekhe, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kumbe saa zingine ndugu zangu Waislamu, mashakil kama haya yanaamshwa na mambo yasiyokuwa na busara kabisa baina mtu na mume wake au mtu na mke wake. Jamani, ndugu zangu Waislamu, sisi tuna haja kubwa ya kushukuru. Wewe huyu mume aliyekuoa leo unamuona mzuri, na huyu mke uliyemwoa leo unamuona mzuri, na kwa uzuri wake ulimuoa au ukakubali akuoe. Na kuuliza swali, nani aliyemlea mpaka ukamuona we mzuri? Mama yake, si ndio? Nani aliyemlea huyu mume mpaka ukamuona mzuri? Mama yake. Nani aliyekulelea ule mke wako Sheikh Sawa mpaka ukamuona mzuri? Mama yake, si ndio? Ndugu zangu, nani? Mama ndio kamlea, si ndio? Sasa kwa nini leo unahisi uzito ikifika siku ya kwenda kwao kwa mume wako ndio unaanza kutoa hoja na uso unaukunja kama ngumi? Lakini siku ya kwenda kwenu shekhe, jino la mwisho ndio litaonekana. Tunakwenda nyumbani leo, na unafanya bidii watoto wako, ikiwa ni mme au mke nasema unafanya bidii watoto wako ambao ndio wajukuu wa mama wamchukie ajabu mama wa mwenzako. Kwa nini? Hali inafika katika baadhi ya nyumba, ndugu zangu Waislamu, wajukuu wanapenda ajabu, wanampenda ajabu bibi fulani, wanamchukia kama nyoka bibi wa mwenzake. Nini? Baba akiwa nje au mama akiwa nje, wanapachi kwa maneno watoto wale, bibi lako lile, ni bibi lako lile, bibi lako lile, bibi lako, bibi lako, bibi lako, bibi lako, bibi lako. Sallallahu ala Muhammad. Nifahamu habari hizi. Sasa wewe umekubali kwamba aliyemlea huyu mzuri wako huyu handsome boy wako huyu, aliyemlea ni mama yake. Sasa huyu aliyekulelea huyu bwana mpaka ukamuona mzuri, ulitakiwa ili uonekane ni mtu wa fadhila, umshukuru mama yake au umwite nyoka? Umshukuru, eh? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, la yashkuru Allah man la yashkuru nnas. Hajamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajamshukuru nani? Yule ambaye hashukuru watu. Unaona kwamba mama wa mwenzako ni kiumbe cha aina fulani hivi, jini, sheitani. Nakwambia tallahi, nazungumza haya maneno ni kweli kabisa. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu? Sasa kwa hiyo watu, ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika mushkila. Mushkila huu